Petro siku moja Yesu amewaambia wanafunzi, nendeni, tangulieni. Wakatangulia. Kufika mahala fulani hivi, hali ikawa kama hii kidogo, pakawa na dhoruba usiku kucha, lakini kufikia karibu na alfajiri, ghafla kwa mbali wakaona kuna kitu kinatembea juu ya maji. Ngoja nikwambie, hata yangekukuta wewe ungeogopa. Yakobo na Petro ni majasiri sana. Nimeandika kitabu cha historia ya wanafunzi wote, mtaona jinsi walivyokuwa na tabia zao. Petro kwa sababu ndiye mbabe, ndiye baunsa wao, anasogea, kile kitu kinasogea. Wakati wanatazama, ndipo mmoja, huenda ni Yohana tena, anasema nimemwangalia huyu anayekuja ni Bwana. Mwingine anajibu anasema hapana, ni pepo. Simesema pale wakahisi ni mzuka. Sio yeye. Huyu itakuwa ni pepo amechukua sura ya nani? Lakini anapoendelea kusogea wanabishana, sema lakini mbona staili ya kutembea ni yeye kabisa. Sasa lakini mbona atembee juu ya maji? Petro anasema haya, vijana wote kaeni kutulie. Akasema Bwana, Rabi. Na yeye anamjibu anasema Kefa. Anasema, ni wewe? Anasema ni mimi. Kama kweli ni wewe, niamuru nije. Yaani kwa lugha nyingine, ikiwa ni pepo halina uwezo wa kubadili maji yawe magumu nikanyage. Sisi tunaelewana vizuri? Maana mapepo yanafanya mazingaumbwe, hayawezi kuumba kitu. Ila kama ni wewe, nguvu iliyoko ndani yako itasababisha haya maji yawe magumu nikanyage nije. Akasema njoo. Kukanyaga imesema magumu, eh? Kukanyaga mguu wa pili magumu. Mwanaume akatembea juu ya maji, anatembea, anatembea. Wahubiri wengi tumedanganya waumini tukiwaambia kilichosababisha Petro azame ilikuwa ni kiburi. Kasome Biblia, haijasema hivyo. Biblia inasema kumbe wakati wote mjadala unaendelea ya kwamba ni wewe nije, mjadala unaendelea. Kumbe upepo ulikuwa haujakoma bado. Ah? Kumbe kuna saa unaweza kuongea na Yesu lakini bado upo kwenye shida. Upepo haujakoma. Anakanyaga, ndipo mawazo yake ghafla anaanza kuwaza hivi, si kulikuwa kuna upepo eh? Boti ilikuwa inakaribia kuzama, ndio, na niko nje ya boti. Sasa usalama wangu ukoje? Kule angalau kuna mbao, utafanya nini? Hapa nashika nini? Biblia inasema alipouona upepo akaogopa. Nisikilize, hofu inakuja pale ambapo macho yako unayatoa kwa Bwana na kuyapeleka kwenye shida zako. Kama umenielewa nipungie mkono. Macho yako unapoyahamisha kwa Bwana na kuyapeleka kwenye shida zako, unaondoa imani, unakaribisha nini? Hofu. Akaanza kuzama, lakini sikia nikwambie, neema ya Mungu ni kuu kuliko makosa yetu. Maana alipoanza kuzama tu akaita, Bwana niokoe. Kwa lugha nyingine, wakati anakaribia kuzama, anasikia maji yameanza kuwa malaini. Sijui unanielewa? Yanaanza kuwa malaini, kama anaanza kutitia kidogo, anasikia Bwana. Yesu pale pale akanyosha mkono wake, akamvuta, akamtoa juu, maji yakawa magumu. Sikia nikwambie, tunaye Yesu ambaye haanzi kutulaumu makosa yetu, anatusaidia kwanza. Mara ya kwanza hakuanza kuambia mbona mmeona shaka. Mara ya kwanza kwenye tukio la kwanza alisema kimya, tulia, upepo katulia. Ndipo akauliza mbona mliogopa? Awamu hii Haanzi na lawama, anamshika kwanza, anamvuta, maji yanakuwa magumu. Ninakupa habari njema, katikati ya woga wako ambao umekusumbua sana, Yesu bado mkono wake wa neema ameunyoosha. Ninajua kuna mtu yuko hapa anasema, mchungaji, nimekuwa mwoga siku zote. Je, liko tumaini kwangu? Nami nakwambia, badili mtazamo wako leo. Acha kuangalia shida zako, acha kuangalia dhambi ambayo imekuwa ni sehemu ya maisha yako kiasi kwamba inakutesa kila siku. Unatubu, unairudia, unatubu, unairudia, mpaka umechoka, unasema hivi mimi maisha yangu yatakuwaje? Usiangalie hiyo, mwangalie Yesu Kristo, atakushika na kukutoa utembee tena.